Kupokea, hata uweze kupokea muujiza kutoka kwa Bwana until huyu mtu wako wa ndani ana nguvu za kukuwezesha kupokea. Tuliokuwepo tangu Jumatatu tumejifunza mambo mengi, bahati mbaya hatuwezi kuyarudia yote. Nikizungumza hivi, najua wapo watu wanaelewa sana kwa nini tunahitaji nguvu. Haleluya! Kwa sababu uko upinzani. Upinzani huu haupingi huu mwili. Upinzani huu unaelekeza kupinga mtu wako wa ndani, na ndio maana mtu wako wa ndani lazima ajengwe. Kwa nini hujapokea muujiza mpaka leo? Shida haiko na Mungu, jitazame wewe mwenyewe. Haleluya, haleluya. Huyu mtu wa ndani ana mikono, ana miguu, ana macho, ana masikio. Mtu aliye dhaifu katika utu wake wa ndani hawezi kuona, na ndio sababu Paulo anawaombea Waefeso. Anawaombeaje? Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kuziona milki ambazo Mungu amewaandalia. Mpendwa, hautapokea baraka ambayo huioni, lakini tunaiona kwa kutumia mtu wetu wa ndani, kwa sababu macho yake yana nguvu za kuona. Anaposema mtiwe nuru, anamaanisha nini? Mpokee nguvu za kuyafanya macho ya rohoni yaweze kuona, yazione baraka, yazione milki, yauone urithi. Maana mpendwa, hautapokea kitu usichokiona. Hautapokea baraka ambayo huwezi kuiona. Na ndipo linakuja swala tumetembea nalo, tunahitaji Mungu aimarishe imani. Kwa nini? Imani itakupa kuona kile kitu ambacho Mungu amekuahidi. Bwana asifiwe. Haleluya. Imani inamuimarisha mtu wako wa ndani kwa kumfungua macho, akauona uaminifu wa Mungu, akawa na uhakika wa kile Mungu alichokisema kwenye neno lake, ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Anaposema nitakupa ndoa, mtu wako wa ndani kupitia macho yake, kwa neno ambalo Bwana amelisema, anaweza kuiona ndoa. Anapoomba, anaiomba ndoa ambayo anaiona. Bwana asifiwe. Ibrahimu aliuona uzao wake licha ya kwamba hakuwa na mtoto. He saw. Macho ya Bwana anamchukua, anamwonyesha, angalia, angalia, angalia hizi nyota za angani, angalia huu mchanga. Bwana asifiwe. Huu ndio mfano wa uzao wako. Kwa nini anamwonyesha nyota na anamwonyesha mchanga wa baharini? Anayafungua macho ya Ibrahimu ya rohoni apate kuona uzao wake ulivyo mwingi, ili apokee neno la Bwana ya kwamba yeye ni baba wa mataifa. Na kutokea neno hili akatarajia yasiyotarajiwa, na kwa sababu ya haya matarajio yaliyojengeka ndani yake, kwa sababu mtu wa ndani ana nguvu za kuona. Haleluya! Mtu wa ndani ana nguvu ya kuvumilia. Kwa kuvumilia na ile imani akaipokea ahadi. Mungu aimarishe utu wako wa ndani kwa jina la Yesu. Wanaomiliki ni watu walio imara, ni watu walio na nguvu, watu wenye macho yanayoona, watu wenye masikio yanayosikia, watu ambao miguu yao imetiwa nguvu. Nasema kwenye Isaya, haleluya, wamngojao Bwana watapokea nguvu mpya. Oh, manake nini? Watawezeshwa kwa utu wao wa ndani, na uwezo huu utawawezesha kuruka juu kwa mbawa za tai. Anasema hivi, miguu Miguu yao ya rohoni itaimarishwa na Bwana, maana ni yeye aimarishaye hatua zetu, na hii miguu itakimbia pasipo kuchoka. Miguu hii itaimarishwa na Bwana, itatembea pasipo kuzimia. Anazungumza juu ya mtu wa ndani aliyeimarishwa, hatua zake zimeimarishwa, zinakwenda kwa kasi ya kiungu ili aweze kumiliki na kutawala. Mungu aimarishe utu wako wa ndani kwa jina la Yesu. Katika mlima Sayuni tunajengwa. Katika mlima Sayuni Bwana anaimarisha utu wetu wa ndani. Katika mlima Sayuni macho yanayosinzia. Na wajua wale watu wanaolembua macho. Haleluya. Macho yao huwa hayana nguvu ya kutazama vizuri. Hata kwenye ulimwengu wa roho wapo watu macho yao, Bwana asifiwe. Unajua kwa nini unasinzia? Macho yanakosa nguvu za kufanya hivi. Haleluya. Ukiweka nini solo tape yanaweza yakabaki hivi. Bwana asifiwe. Ni katika ulimwengu wa roho, tukiwa mbele za Mungu, Mungu anatia nguvu macho yetu ili yaweze kuona kama Mungu anavyoona, ili tuweze kuona uaminifu wa Mungu kwenye neno lake. Anaposema nitakubariki, anaposema nitakupa mtoto, macho yako ya rohoni yaone ya kwamba aliyesema neno hili ni mwaminifu, anaweza kufanya sawasawa na maneno yake. Na hili na macho yako yanapoona namna hii, Bwana asifiwe, uvumilivu unaachiliwa ndani yako. Utakuwa ukitazama kitu ambacho unakiona, utakuwa ukitarajia jambo unaloliona. Upinzani ukija kukutoa katika ahadi ya Bwana, utaushinda kwa sababu macho yako yanauona muujiza, macho yako yanaiona ndoa, macho yako yanaiona kazi. Wakikusema na maneno ya kukuvunja moyo, kwa sababu macho yako yanaona, hautayasikiliza maneno yao. Wakikudhihaki, dhihaka zao hazitakutoa kwenye njia. Kwa nini? Mtu wako wa ndani ana nguvu, miguu yako ina nguvu, inatembea bila kuchoka, inapiga hatua, macho yako yanaona, masikio yako yanaisikia sauti ya Bwana. Anapokuambia endelea, umekaribia kufikia muujiza wako, masikio yako yanaisikia sauti ya Bwana. Hautasikia sauti za adui anayekwambia Mungu anakudanganya. Hautasikia sauti za ibilisi zinazokwambia umeomba sana upati majibu. Macho yanaona, miguu ina nguvu, mikono imeimarishwa, masikio yanasikia. Utapokea milki yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Mtu anayeona tumaini lake, mpendwa, siku ukiwa kipofu unaomba kitu usichokiona, utaomba siku hizi, utaacha. Mtu wako wa ndani ameshambuliwa. Kwa nini tunaomba tupokee nguvu ya maombi? Haleluya. Na tunakwenda kuomba asubuhi ya leo. Ni katika mlima Sayuni watu wa Mungu wanamiliki milki zao, kwa sababu ndipo mahala Mungu anashughulika na mtu wa ndani katika kumuimarisha, katika kumtia nguvu, katika kumwezesha awapo mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Awapo kupitia maombi, Mungu anatumia nafasi hii kumjenga tena, kuimarisha hatua zake, kufungua macho yake, kuyafungua masikio, ili nini? Aweze kupokea uwezo wa kumwezesha kumiliki baraka zake. Na utamiliki kwa jina la Yesu. Utamiliki kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu anakujenga, kwa sababu Mungu anaimarisha utu wako wa ndani, kwa sababu Mungu anaimarisha miguu iliyochoka, Mungu anaimarisha mikono. Tulisema Bwana asifiwe, wakati wana wa Israeli Wanapigana na Midian, ilifika mahala kadri Musa anainua mikono ndivyo wanaendelea kushinda. Manake ile mikono ilikuwa na uwezesho wa kiroho wa kulisababisha taifa lipigane vita na lishinde, kwa sababu yeye ndo alikuwa kiongozi wao. Na wakati alipokuwa anachoka, kadri mikono yake ikishuka, ndivyo taifa la Israeli linazidi kupigwa. Kadri unavyochoka, kadri unavyokata tamaa, kadri unavyozidi kuwa kipofu, hauoni hata kitu ambacho Mungu amekuahidia kwa sababu umepigwa upofu. Hauisikii tena sauti ya Mungu, hata azungumze kwa lugha gani, kwa sababu masikio yameziba. Miguu haiwezi tena kwenda na Bwana. Roho Mtakatifu anakuambia twende. Bwana asifiwe. Miguu haina nguvu, imeshambuliwa. Mikono yako imeshambuliwa. Anakuambia tutende pamoja, upokee. Mpendwa, kati yako na milki yako kuna kuwekwa gerezani, kuna kuchukiwa, kuna kusingiziwa, lakini mbele yako kuna uwaziri mkuu. Ili ufikie uwaziri mkuu, kwanza macho yako yauone ya kwamba sikuitwa niishie gerezani. Macho yangu yananionyesha mimi ni waziri mkuu. Na macho yako yakiona ya kwamba wewe ni waziri mkuu, wakikutupa gerezani utasema hapa sio mahali pangu, najua Mungu atanitoa, maana napaona anaponipeleka. Wakikuchukia utavumilia dhihaka zako, maana unauona uwaziri mkuu. Wakikusingizia maneno yao hayatakutoa kwenye focus, kwa sababu macho yako yanaona wewe ni waziri mkuu. Na majira ya Bwana yakifika, baada ya kuwa Bwana amekujaribu, baada ya kuwa Bwana amekutengeneza, utakaa kwenye kiti cha uwaziri mkuu. Ndivyo itakuwa kwako kwa jina la Yesu. Ni majira yako ya kumiliki, ni saa yako ya kumiliki. Imempendeza Baba kukupea ule ufalme, imempendeza Baba kukufanya ule na unywe mezani pake, na kwa sababu hiyo anakuita ili akujenge, ili akuimarishe, aimarishe miguu yako, aimarishe mikono yako, upate kuona sawasawa, imani yako imarike, akujengee saburi, akujengee uvumilivu, akupee nguvu ya maombi ambayo kwayo utapokea miujiza. Itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Na tunakwenda kumwomba Mungu atujaze hizo nguvu. Naomba tusimame. Haleluya. Mtu aliye tayari, mpendwa, tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa Mungu.